Na jinsi unavyomwona. Chunguza kwa kutuliza hisia kuliko kuwa na mhemko wa kimahaba au wa kimatamanio juu ya yule mtu. Kitu cha tatu unachotakiwa kukifanya, usi-evaluate au usipime mahusiano yoyote kwa muda. Hicho ni kitu cha msingi. Muda huwa umati kwenye kupata ndoa. Kuna wengine wanaoana hadi kwa wiki 2 watu wanaoana na mpaka leo wanaishi wote na wanaishi kwa furaha. Kuna wengine wanaoana hadi miezi 6, wengine hadi mwaka, lakini bado wanakuja kuvunja mahusiano. Nasema oh, kwanza tuchunguzane mwaka wa kwanza, wa pili. Unachunguzana nini ndugu yangu? Kwa hiyo mahusiano yanayoletaga matokeo na furaha ni ule uchumba ambao huwa hauendi muda mrefu. Muda mrefu kwenye uchumba huwa unakuja kuanza kuona doa la mpenzi wako, vituko vya mpenzi wako, mambo yaliyojificha ambayo muda mwingine si ambayo yangevunja mahusiano ya ndoa, ila yanaweza yavunje uchumba. Kwa sababu gani? Uchumba ina maana huna moyo wa kuvumilia, kwa sababu unakuwa na shauku na mhemko wa kimahaba. Lakini kwenye ndoa huwa kuna kipengele ka uvumilivu. Ni kweli mke wangu anakoroma, lakini je, nimwache eti kwa sababu ya koroma? Ni kweli mume wangu au mke wangu ana hasira hasira fulani fulani, nidilije na hii hasira ili isiweze kunidhuru. Lakini kama ni kwenye uchumba, ndugu yangu, unaweza upige chini. Kwa hiyo kumbe uchumba ni sawa, kuna tabia za wazi, lakini kuna vitabia vidogo vidogo ambavyo usipokuwa makini vinaweza vivunje uchumba, kwa sababu uchumba umekaa muda mrefu. Na ukiangalia wachumba wengi ambao wamekaa muda mrefu wamekuja kuachana kwa sababu za kitoto kitoto ambazo ingekuwa ni ndoa, zile tatizo au zile sababu haziwezi kuvunja ndoa. Kwa hiyo chunguza uchumba uwe wa muda mfupi. Kwa hiyo mchumba anayekuja kwa speed usije ukamjaji na kumkataa au na kuacha kushughulikia ili ujue ukweli na muoane eti kwa sababu ni muda mfupi. Hapana, hicho hakimati. Furaha kwenye mahusiano ni upendo, sio muda. Kuna mwingine mnaweza mchukue muda mrefu eti mnachunguzana, lakini muoane tu mwachane. Wengine ndani ya wiki 2 uchumba waoane, mpaka leo wana furaha. Lakini kitu cha nne ni kuwa mkweli. Uwe mkweli, unataka nini? Usije ukaenda kwamba basi kwa sababu amekuja hivi na mimi nitafanyaje? Hapana, kuwa mkweli juu ya hisia zako. Unasemaje? Unatakaje? Tufanye nini? Yaani usije ukaficha hisia zako kwa sababu mtu amekuja. Hapana. Usipoweka wazi mambo yako, hakuna mwanadamu atachunguza akili yako. Wanaume wengi na wanawake wamejikuta wanakosa furaha kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa sababu unataka mpenzi wako asome wewe unachohitaji, unachowaza, unachofikiria. Ndugu yetu, sisi si Mungu wa kuanza kutafakari, hata kama ni kihisia. Kwa nini wewe usiseme? Ukisema ndugu yangu utapata kitu 100%. Usiposema, mtu mwingine anaweza apuuze, baadaye ukimlaumu aseme hukuniambia. Lakini kitu cha tano, tulia, shuka taratibu, shuka chini, rudi nyuma kidogo. Mtu anayekuja kwa spidi usije ukakurupuka na kusema oh my God, sasa huyu nimempata muoaji, wote walikuwa wakinichezea wakinikimbia, sasa huyu nimepata. Kumbe huwezi ukajua, anakuja nataka nikuoe mimi, nataka nianze mchakato. Muda mwingine hata anaweza aende, lakini baadaye aanze kukuvuta taratibu, oh tulale wote, oh tufanye hivi, 1 2 3. Kumbe system ilikuwa amekuja kwa gia ya speed ili akuvute, akuteke, kwa sababu ngoja nikwambie, kitu kinachokuja kwa speed ya kutaka kukujua kwa usahihi, kwa uharaka, jua nyuma kuna ajenda ya siri. Inaweza iwe ni nzuri au ni mbaya. Kwa lazima uchunguze kwa kurudi nyuma kidogo. Wewe unaweza usimwambie, lakini wewe rudi kwanza, tafakari, rudi chini, anza kupima, anza kuchunguza, anza kutembea kwa kila anachokifanya, anachokisema, anachokizungumza, unafanya evaluation, na mwisho wa mwisho utapata jawabu kama ni mtu sahihi au si mtu sahihi. Lakini kitu cha sita, usiruhusu watu wengine wakushawishi, usiruhusu watu wengine wakuamulie. Kuna mwingine anaweza aseme oh, ni rafiki yako, ni dada yako au ni rafiki yako. Huwezi ukajua ni mnafiki. Anaweza kwambia huyo wanaume wanaokujaga kwa spidi hivi bana wanakuwa ni matapeli tu. Kumbe unakuta unamkataa mtu sahihi. Lakini mwanamke mwingine atakushauri, oh bana, we ni watu sahihi, wewe nenda tu, usije ukakosa fursa. Kumbe unaenda kujinyonga. Kwa hiyo unachotakiwa, acha kusikiliza wale wote wa pembeni wanasemaje. Ndio maana mimi nakushauri kwenye maisha yako ya mahusiano, ya uchumba, ya ndoa, Hakikisha kwenye system ya maisha yako usije ukawapa marafiki, ndugu, jamaa kuanza kufanya judgment. Tafuta mtaalamu, kama si mtaalamu tumia hekima ya kuchunguza, kwa sababu mahusiano, nyie wawili ndo mtajenga ndoa, mtajenga mahusiano, mtajenga upendo, si watu wa pembeni. Kuna wanawake wengi na wanaume huwa nawashangaa kwamba mnakosana ndani ya ndoa, halafu unamshtaki nje, unampeleka aidha polisi au unampeleka kwa ndugu, kwa jamaa, marafiki, unamchongelea au unamshtaki. Sasa nataka nikuulize, umemshtaki mtu ambaye mnakaa wote ndani, je, unahisi hiyo ni busara? Umetoa siri za ndani, cha kwanza, lakini pia umemshtaki. Je, atakuja yeye akupe mahaba yule uliyemshtakia? Je, ataweza kumbadilisha? Mabadiliko ya mtu yanaanza na wewe. Unahitaji mchumba wako abadilike, anza kubadilika wewe. Amekuwa ni mtu mkorofi, anakupuuza, anakudharau, na wewe anza kujitoa taratibu, usimsumbue, usimfuatilie, anza kuishi maisha yako. Mwenyewe akiona umebadilika atabadilika. Lakini pressure, kuhitaji, kulazimisha, kushtaki, hayo yote yatakuharibu, yataharibu mahusiano na ndoa au uchumba utavunjika mchana kweupe. Chukua hatua, tafakari. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, fanya kitu ambacho ni bora kwako. Ni nini unataka kwenye maisha yako? Ni kitu gani unatanguliza? Ni nini unataka upate kwenye maisha? Usije ukaangalia watu, oh, mama yangu amesema, baba yangu kasema, shangazi kasema, rafiki kasema. Bana, wewe oana tu, olewa. Hapana. Je, wewe uko tayari? Maisha hapa duniani, mahusiano ni wewe na yule mwenzi wako. Furaha ni yako au huzuni ni wako. Kuchanganyikiwa ni kwako au kuishi maisha furaha ni kwako. Usipofanya judgment juu ya maisha yako na kuwa tayari kuchukua hatua ukiangalia wewe unataka nini, kila wakati utaendeshwa kama gari bovu. Kuna watu hapa duniani wamejipanga kwa kila system ya maisha yako, wao ndo wakutolee deadline, wao wakutolee platform, wao ndo wakutolee katiba ya kufuata. Ndugu yangu, ulikuja hapa duniani, utaondoka peke yako. Ulikuja hapa duniani, utaondoka peke yako. Hata mpenzi wako na mchumba wako siku akifa, hutoenda naye mtu yeyote kaburini. Hicho kitu lazima ukijue. Kwa hiyo ifikie ile level kwenye maisha, kila mwanadamu awe tayari kutafuta hekima kwa Mungu, awe tayari kuchukua maamuzi sahihi kulingana na yeye anatakaje, anahitaji nini. Usije ukafanya kitu kwa sababu ya hisia ya watu wengine, itakula kwako. Unaoana na mtu kwa sababu ya hisia ya watu wengine, unataka kujenga uhusiano fulani kwa sababu ya hisia ya watu wengine. Hayo mambo yote hayatakupa matokeo, utaumia, utateseka, utahangaika. Mwisho wa mwisho, ukiwa unakaangwa kwenye pipa la moto, wewe ndio utakuwa unaungua, wengine wanakula bata wamekaa, wanakushangaa wengine. Maisha hapa duniani, kuwa tayari kusimama, usiogope jambo lolote hapa duniani. Kama akija kwa spidi, tumia hizi. Nataka nikukumbushe mtu wangu, rafiki yangu unayenisikiliza, tuna vitabu vya mahusiano 4. Tutakutumia kwa njia ya WhatsApp kirahisi sana kokote kule uliko. Lakini pia nataka nikwambie, unataka ushauri, usiache kunitafuta. Maisha hapa duniani, tembea na majawabu, usitembee na maswali kwenye system nzima, ili usije ukaumizwa. Kumbuka kuna pesa inahitajika, amani inahitajika, furaha inahitajika. Mahusiano yasipokuwa mazuri, kila kitu kinaharibika. Uko tayari uache hata biashara uitelekeze. Uko tayari hata kuacha kazi kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yanatawala hisia. Kwa hiyo hakikisha unatutafuta, hisia zako zinatulizwa vizuri, unafundishwa, unaiva vizuri, ili hapa duniani kila kitu kiende vizuri. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.